Langu ninaitwa Gideon Mikaeli, ni mchungaji wa kanisa la Pentecoste Motomoto tawi la Mlogoro. Kwa karibuni sana pale Mlogoro. Nafikiri kuna watu walitoka kwenye mkutano miaka iliyopita, na ili naomba niendelee kulisema pale Mlogoro pale mjini, lakini unaweza ukajikuta siku hiyo una ziara labda ya kupita kwenda sehemu zingine, ukajikuta Jumapili imekukuta uko pale. Nahitaji utambue kwamba pale tumeshatoka. Tangu nimeingia pale, Mungu ametusaidia, tumepata uwanja wetu, tuko maeneo panaitwa Mafisa. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Kwa tunawakaribisha, tuko pale, usihangaike sana wala usiende kule hospitali ya mkoa tena, hatuko kule, tumekwisha kutoka. Mara nyingi kuna wengi huwa wanafika pale wanashindwa kuelewa kwamba sasa hivi kanisa tunaabudia wapi. Ndio maana nimependa kusema pale kwetu, niseme ni kama pako katikati, wa kutoka huku, wa kutokea huku, wa kutokea huku, pale tuko center. Kwa hiyo usije ukakosa pa kuabudu. Piga simu, ni barabara ile ile kama unatoka Dar es Salaam, kuna pale eneo panaitwa 88. Kwa hiyo ukifika pale kuna njia panda inakwenda Tungi. Kwa hiyo ukiuliza barabara ya kwenda Tungi utafika, na kuna gari zimeandikwa kabisa Tungi. Panda hizo, mwambie konda nishushe njia panda Mafisa, yani utafika bila shida. Mungu atubariki sana. Basi niombe niwakaribishe sasa tuendelee na mafundisho yetu ya leo. Niombe niseme kwamba kwa wale wenyeji wa hapa, naomba tunyoshe mkono. Ya, Mungu awabariki sana. Haleluya. Na mimi sitakuwa mbali na walimu ambao wamekwisha kutangulia. Tunaendelea kuimarishana katika neno la Mungu. Katika mafundisho ya leo, somo ambalo tunaendelea kujifunza ni kuishi kwa kutegemea mambo mawili. Kuishi kwa kutegemea mambo mawili. Baada ya kuzaliwa, kama mwalimu alivyokwisha tutangulia, wa kwanza kuzaliwa upya, baada ya kuzaliwa upya na baada ya kuendelea, mwalimu wa pili jana tuendelea kujifunza somo linaloendelea kusema kanisa takatifu la Mungu. Mwalimu wa pili. Kwa baada ya kuzaliwa upya na baada ya kuendelea kuwa mtakatifu, lazima uishi kwa kutegemea mambo haya mawili. Jambo la kwanza ni neno la Mungu. Jambo la kwanza ni neno la Mungu. Andika yote hapo. Na jambo la pili tuandikie kwenye kutegemea neno la Mungu, andika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42. Lakini pia andika Yohana 17 kwa 17 hadi 19. Tutaendelea kugusa moja baada ya jingine. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuongee kwanza moja, tutaendelea jambo la pili baadaye. Nataka niseme na wewe katika asubuhi ya leo kwamba baada ya kuzaliwa Upya maana yake umekuwa kiumbe kipya. Maanake kuna jinsi ambavyo unakuwa ulivyokuwa, lakini neema hii umeipata, na baada ya kuendelea kuwa mtakatifu, kanisa takatifu. Nataka niguse kidogo hapa ili tuweze kuelewana. Kanisa maana yake nini? Haleluya. Tunaweza, jana mwalimu ameongea mengi pia, lakini pia nataka nikuongezee kitu hapa pia. Alisema kanisa takatifu la Mungu, si ndio? Sasa kanisa hili ni lipi? Tunaweza tukawa tunaendelea kusema kanisa ni hili jengo, si ndio? Kuna wengine wanasema tunaenda kanisani, lakini mtu anashindwa kuelewa kwamba kanisa ni nini. Wapendwa, tuko pamoja? Lazima pia ujue tunapozungumzia kanisa takatifu la Mungu ni lipi. Tugusie Wakorinto pale ili tuone Wakorinto kwa ufupi pale sura ya 3, ili nikutimizie ujue hili kanisa takatifu linaendelea kutafutwa. Gusa Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16.
Biblia inasema,
Yes.
hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Atakisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaitafuta ili kanisa takatifu, na ili tujue, baada ya kujua ndipo tuelewe kwamba hiki kitu au somo letu la kutegemea, kuishi kwa kutegemea mambo haya ambayo nimeyataja haya, tujue kwamba yatatusaidia namna gani. Paulo anaeleza kwamba hamjui kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Anaongea na watu wa Korinto, manake anawaeleza ili wajijue kwamba mwanzoni walikuwa namna gani, lakini leo wamebadilika, wamekuwa watu wengine. Haleluya. Wamekuwa hekalu la nani? Hilo ndo kanisa tunalitafuta. Wewe ndio hekalu la nani? La Mungu. Wewe ndio kanisa. Na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani. Amen. Amen. Lazima tujue kwamba tunapoendelea kuishi katika maisha yetu haya ya wokovu, tuishi tukijua kwamba sisi ni watu wa namna gani, na ili tuweze kujua kwamba katika maisha yetu sasa tunahitaji kuenenda kwa kutegemea nini. Kuna watu maana yake hapa walikuwa wakiishi kwa kutegemea miungu, lakini baada ya kuzaliwa upya, baada ya kuwa katika mazingira mengine ya kiroho, ndio maana Paulo anawaondoa kwamba hamtakiwi kuishi tena kwa kutegemea kitu kingine. Mnahitaji kuishi Haleluya. Haleluya. Kwa kumtegemea nani? Mungu. Manake neno la Mungu. Na ndiyo maana anasema Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Na maandiko yanaendelea kusema mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu anafanyaje? Haleluya. Manake mtu ukiendelea kufanya vitu ambavyo ulivyokuwa unavifanya huko nyuma, manake Mungu hawezi kupendezwa na wewe, na bado Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Nataka ili niweze kukuweka sawa ili tuweze kuendelea. Mimi leo niendelee kusema kitu hiki kwamba tutakuwa baada ya semina hii ya leo, tutakuwa pia na maombezi ya watu wote wa hapa, awe alikuwa yumo kanisani hapa, awe ameokoka hapa karibuni tulivyoanza mkutano, au labda ameombewa lakini hajaokoka lakini yuko hapa, tutakuwa na huduma na nyinyi hapa tukimaliza pale mwishoni. Usiwahi kuondoka, tutawaombea wote wa hapa ili Mungu aendelee kuwatumia na kwa watu wengine. Haleluya. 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 Huo ndio hitimisho ambao utakao kuwepo. Huo ndio Mungu anaoniongoza tufanye leo. Usiondoke, hata kama atakuja mwingine, mwambie kwamba baada ya semina tutakuwa na maombezi kwa wote wa hapa. Manake wale wageni wote waliotoka huko na tutakuwa na kazi ya kuwaombea hapa. Mungu atubariki sana. Kwa hiyo nilitaka kuendelea kukupa kipengele hicho ili ujijue kwamba mpaka saizi wewe ndiwe hekalu na unatakiwa uishi sasa kwa kutegemea. Twende kwenye somo letu, kutegemea mambo haya mawili. Jambo la kwanza ni kuishi kwa kutegemea neno la Mungu. Haleluya. Kutegemea neno la Mungu. Tunaposema neno kutegemea, tuna maana kwamba kuna sehemu ambapo unakuwa umeweka egemeo. Kuna sehemu ambapo unakuwa unategemea kwamba nikienda kwa mtu fulani anaweza kafanya jambo hili, liwe katika hali ya baraka na liwe katika hali isiyo ya baraka, hiyo inakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Niseme kwamba katika maisha yetu ya kimwili, kila mmoja hapa anakuwa na tegemezi fulani na egemeo fulani. Mfano, mimi mpaka hapa nilipo nina mtu ambaye namtegemea kwamba nikipata shida kadhaa ya fedha, nikienda kwa katibu wangu hapa lazima atanisaidia, si ndio? Shida yangu huo muda itafanyaje? Itaisha. Lakini ninachokifundisha leo ni kitu kingine, ni kitu ambacho ni tofauti na hiki. Ninafundisha kitu ambacho kiko katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao waliishi kwa kutegemea waganga wa kienyeji, waliishi kwa kutegemea hirizi, waliishi kwa kutegemea chupa. Kuna watu mpaka leo ninasema haya tumeyashuhudia. Unakuta mtu kwenye mlango wake au kwenye kona zote za nyumba ameweka machupa, machupa, Chupa kwenye ardhi. Kwa waliokwisha, labda kwa wachungaji, naweza kuamini kwamba hivi vitu mtakuwa mmevishuhudia, au kwa wale waombaji mtakuwa mmevishuhudia. Kuna watu kwenye nyumba zao kona zote wameweka machupa kwamba ndo ulinzi wao. Na unaweza ukajikuta hata sisi tulioko hapa, kuna mtu anaweza akawa hapa lakini katika maisha haya amezaliwa upya na ajitambua yeye pia ni hekalu takatifu la Mungu, ni kanisa takatifu la Mungu, lakini bado kiunoni kuna hirizi. Sasa leo nataka nikwambie kwamba hiyo tegemezi iondoe. Sema amen. Sema amen. Ndiyo maana tunahitaji kuendelea kuelimishana, tujue kwamba ili Mungu aendelee kuwa pamoja na sisi tunahitaji kulitegemea neno la Mungu. Sema amen. Kwa sababu ni pumzi ya nani? Ya Mungu. Twende tusome pale Matendo ya Mitume sura 2 ili tuone
Biblia inasema
kinachotokea. Matendo ya Mitume 42 sura ya 2 mstari wa 42.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba twende taratibu. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Haleluya. Wakawa wakidumu. Haleluya. Wakiwa wanafundishwa nini? Wakiwa wanafundishwa nini? Neno la nani? La Mungu. Kupitia nini? Mitume. Haleluya. Kwa lazima tujue, tunahitaji kujua egemeo letu linaloweza kuwa msaada kwetu kwa karibu. Lazima tulitegemee neno la nani? La Mungu. Sema amen. Tukilitegemea neno la Mungu, kuna mambo mengi yatatokea katika kanisa na yatatokea katika maisha yetu. Sema amen. Kwa sababu tumeamini baada ya kulisikia neno la nani? La Mungu. Na kwa kuwa tayari tumelisikia neno la Mungu, tunahitaji neno hili la Mungu tuendelee kuliegamia kwa kila jambo. Tuwe tayari kufundishwa neno la Mungu, ili neno la Mungu ndilo linaloendelea kutuweka katika msingi ambao tumeuitikia. Sema amen. Kama hatuwezi kulisikia neno la Mungu, hatuwezi kuendelea kuishi katika upya. Hatuwezi. Tuko pamoja kanisa? Hatuwezi. Lazima tuwe tayari kukubali tufundishwe neno la Mungu. Ili ni sehemu ambayo shetani amefika sehemu kama vile anataka kutupiga vita. Watu hatuhitaji kufundishwa neno la Mungu. Tumeona kanisa lililotutangulia la Yerusalemu walidumu katika fundisho la mitume. Sema amen. Walifundishwa neno, nao wakalipokea, wakalishikilia, wakalitumia inavyotakiwa katika maisha yao. Faida ilipatikana.
Na sisi tulioko hapa tukilitegemea neno la Mungu, kila tutakachokifanya kitaleta faida. Sema amen. Hakuna ambao waliishi kwa kulitegemea neno la Mungu wakapata hasara. Hakuna. Kwa hiyo neno la Mungu tunahitaji tuliegemee. Sema amen. Usiegemee hirizi kwamba duka langu liweze kuleta faida, lazima niendelee kuzindika. Hapana. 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 Usiweke egemeo hilo. Tegemea kwamba kila utakachokifanya kwa kupitia neno la Mungu, maandiko yamesema kwamba Bwana atabariki kazi za mikono kutoka wapi? Mjini, mashambani, sijui wapi na wapi. Kila utakachokifanya kwa kupitia mikono yako, ukimwambia Bwana atafanyaje? Atabariki. Kwa sababu maandiko yanasema hivi, Yeremia kule, ole wake amtegemea nani? Kuwa kinga, na moyoni mwake amemwacha nani? Kwa hii ndio shida ambayo mara nyingi inatuchanganya sana Wakristo. Na mimi nataka niseme na wewe, usihangaike. Tegemea kwamba Roho wa Bwana yumo ndani mwako, atakusaidia cha kufanya. Sema amen. Usitaabike. Na neno hili la Mungu litaendelea kukusaidia kwa kila jambo. Hebu endelea msomaji pale ili uone, anzia mstari ule wa 46, vitu ambavyo utaviona.
Biblia inasema katika mstari wa 46, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote.
Ndio. Ndio.
Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Sema amen. Haleluya. Bwana akafanyaje? Akalizidisha. Kama sisi wenyewe tutapenda kufundishwa neno la Mungu, kama maandiko ya Mungu yanasema neno la Mungu likae ndani mwenu. Kwa nini? Kwa wingi. Neno la Mungu litakuwa msaada kwetu. Sema amen. Utakuwa na kitu ambacho unaweza kuwa msaada kwa watu wengine. Lakini kama neno la Mungu huwezi kulipenda uliloliamini, hutaweza kuishi katika maisha matakatifu. Lazima uhitaji ulipende neno la Mungu. Sema amen. Ukilipenda neno la Mungu, ndiyo maana tuangalie pale Yohana ambayo nimekwambia pale linavyosema, haya ni maombi ya Yesu 17 kwa 17 hadi 19. Uone anasemaje.
Biblia inasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ndiyo.
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli.
Ya. Haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Yesu Anatuombea kwa Baba. Anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Amini kile kinachosemwa katika neno la Mungu ni kweli. Amini kwamba kitatendeka, kitafanyika. Hakuna kitu kingine ambacho kinatuweka sawa, ni neno la nani? Unapolisoma neno la Mungu utakutana na sehemu ambapo ulikuwa umekata tamaa, neno la Mungu litakurejesha. Sema amen. Utasoma mahali ambapo ulikuwa unaona kwamba mbona nina shida, sipati mtoto, lakini neno la Mungu utakutana na waliokuwa na shida kama hiyo, utafarijika. Sema amen. Litakutakasa katika mawazo ambayo ulikuwa nayo ya kuhama, litakuweka katika kweli, litakuweka katika mstari. Kwa sababu tunapoishi changamoto ni nyingi sana. Kwa hiyo hili neno la Mungu ndilo linaloendelea kutuongoza. Lazima uendelee kuliamini, lazima uendelee kulitegemea. Aliamini kwamba Mungu atafanya, hata kama alitukanwa, hata kama alidharauliwa na mwenzake waliokuwa pamoja kwa mume mmoja, lakini yeye alisema mimi nitasimama katika kweli ya nani? Ya Mungu. Neno la Mungu tusilione kwamba ni la kawaida. Neno la Mungu ndio msaada kwetu. Linakuondolea mawazo mengine ambayo unakuwa umeyaingiza ndani ya ufahamu wako. Kwa sababu utakutana na changamoto ambayo mwenzako alikutana katika neno lake, lakini ushindi ukapatikana. Kumbe utasema kumbe hili sio mimi mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Kwa hii ni jambo ambalo linatakiwa wapendwa tujue. Tupende neno la Mungu. Kila siku unapoamka lisome neno la Mungu. Jiweke utaratibu wa kulipenda neno la Mungu. Itaendelea kukufanya uendelee kuwa mpya kila siku. Itaendelea kukufanya uwe mtakatifu kila siku. Kwa sababu neno la Mungu linatakasa. Sema amen. Lakini kama tutashindwa kulisoma neno la Mungu, utakutana changamoto ambayo ni dogo tu, litakuondoa nje ya mstari. Kumbe kama ungelisoma neno la Mungu kwa muda huo, hiyo changamoto ingekutana na neno la Mungu likakuweka kweli. Sema amen. Haleluya. Ukajikuta unasalimika. Shida ambayo inatukumba watakatifu, neno la Mungu tunataka kuliweka nyuma. Hivi kesho si Jumapili, si ndio? Hivi leo ni kwa sababu tunakutana kutana hivi, ndio maana tunaligusa gusa kila siku. Lakini kesho Jumapili watu watakuja na Biblia. Mchungaji atasema tufungue Biblia, ndio utafungua Biblia. Si kweli? Utafungua, utasoma hapo ambapo mchungaji amesema tusome, lakini baada ya hapo Biblia utafanyaje? Ukifunga tayari imetoka.
Mpaka juma ngapi? Na wala hata katikati ya wiki hatutafika tena. Na mimi nataka niseme na wewe kwamba jitahidi sana. Jitahidi sana kulipenda neno la nani? Ndilo linalotuongoza. Hakuna kitu chochote tunachokifanya bila hili neno. Chochote tunachokifanya cha Mungu tuliyemwamini, tunalitegemea neno la nani? Tu. Lakini kama utaishi maisha ya kushindwa kulitegemea neno hili, basi bado maisha yako hayawezi kuendelea kuwa upya. Maisha yako hayawezi kuendelea kuwa matakatifu. Lakini kama utaendelea kuliheshimu neno la Mungu, maisha yako yatakuwa salama. Sema amen. Sema amen. Ndio maana tumeona kule wenzetu walioendelea kudumu katika mafundisho ya neno la Mungu walipendeza wanadamu na wakampendeza na nani? Tuko pamoja. Lazima utaenda kwa kulifuata na neno linavyokuongoza, na watu watasema kweli huyu mtu amezaliwa upya, huyu mtu ni mtakatifu. Sema amen. Kwa sababu tunalitafuta kanisa takatifu la kwenda wapi? Na kama hatuwezi kuliamini neno la Mungu, kukusanyika kwetu ni manake tunampenda Mungu kwa nini? Tu. Kwa lazima tuliheshimu neno la nani? La Mungu. Tuliegemee sana. Tuliegemee sana. Tusiishi vile tulivyokuwa tunajua mwanzoni. Hapana. Ishi kwa kulitegemea neno la Mungu linasema nini. Sema amen. Fanya kile ambacho neno la Mungu linasema. Kile ambacho neno la Mungu linakataza usifanye. Kila kitu kiko katika neno la nani? La Mungu. Kama ni ulevi, neno la Mungu linafanyaje? Linakataza. Kama ni kuabudu sanamu, neno la Mungu linafanyaje? Linakataza. Kama ni uzinzi, neno la Mungu linafanyaje? Nakataza. Kama ni ukahaba, neno la Mungu linafanyaje? Kila kitu neno la Mungu linakataza kile kisicho sahihi katika maisha yetu, ambacho kinatuondolea utakatifu. Tunachotafuta watu tuendelee kuwa upya na watu tuendelee kuwa watakatifu. Lazima uishi katika maisha ya kulitegemea neno la Mungu. Liegemee sana, litakuwa msaada kwako na utabadilika siku hadi siku. Watu walioweza kukuona vile watakuona tofauti, kwa sababu umeliamini neno la Mungu kweli kweli. Ndio maana Yesu anaendelea kusema kwamba kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaeleza kwamba kama vile yeye alivyoweza kukubali kutumwa na Mungu kuja duniani, kuishi pamoja na sisi, kufanya kazi yake, kufanya mapenzi ya Baba, vivyo vivyo Anaendelea kumuomba Baba yake atusaidie na sisi. Haleluya. Awe pamoja na sisi katika ulimwengu huu. Maana yake tunaishi na watu ambao hawaliamini neno la nani? La Mungu. Kwa lazima tuendelee kujua. Ndio maana anaendelea kuomba. Na yeye ndio maana akasema, Yesu akaendelea kusema wakati anaagana na wanafunzi akasema, sitawaacha yatima. Haleluya. Nitawaachia msaidizi. Naye ni nani? Roho Mtakatifu. Sema amen. Naye atawaongoza kufanya yote. Roho Mtakatifu atawaambia liliopo, lijalo, hata lilofanyaje? Lilopita. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. Si ndio kanisa? Au anakaa mahali pachafu? Roho Mtakatifu anakaa mahali pasafi. Kwa hili ni jambo ambalo unahitaji ujue. Kwa tujitahidi sana wapendwa, tukaze mwendo. Tuhitaji neno hili la Mungu litawale katika maisha yetu, ili tuweze kuwa na nguvu ya kuwavuta wale ambao hawajamwamini Yesu waje kwa nani? Kwa Yesu. Tuombe Mungu sana aendelee kuwa msaada kwetu. Ni jambo ambalo linatakiwa. Ni maombi ambayo Yesu ameyaomba. Na sisi tuendelee kuhitaji hili neno la Mungu liendelee kutujenga katika upya wetu, liendelee kutujenga katika utakatifu wetu. Tuondokane. Kuna dhana moja ambayo inasema kwamba hii si neema. Watu wanasema hii ni nini? Ni neema. Hata nikitenda hakasitatubu tu, si bado muda upo. Maandiko yanasema siku sio idhani mwana wa Adamu yuaja. Na kuna neno linasema muda usiofaa uwe tayari, wakati wowote uwe tayari. Mimi nataka niseme kitu kimoja katika huu tayari usiofaa uwe tayari. Nataka niseme kuna mambo haya mawili. Kwa utayari manake maisha yetu tunayoyaishi tunajua tuna kifo, na maandiko yanasema kwamba kila mmoja lazima aonje nini? Mauti. Sasa unaweza ukajikuta katika hilo, mauti inaweza ikakukuta hujatubu kama ulivyozoea. Utakwenda wapi? Kwa usiishi katika umazoea. Ukitubu umefanyaje? Umetubu, acha. Hili ni jambo ambalo linaleta shida, na ndiyo maana tunajikuta kanisa linapungua nguvu, haliongezeki kuwa na nini? Na nguvu. Watu tunataka kuishi katika mazoea. Tusiishi katika mazoea. Tubu umalize. Kama ulivyomwamini Yesu Kristo inatosha.
Usiendelee kuishi katika dhambi tena. Paulo anakataa, la hasha. Usiendelee kudumu katika kutenda dhambi tena.
Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka,